Hussein Masanza.
Naam, Kishai.
Kumbe jukwaa unaliweza bana.
Kishai mko kila sehemu. Yaani mimi mnaendelea kunishangaza kila siku. Kishai TV mna hela kiasi gani? Safari za angani tuko pamoja. Safari za nchi kavu tuko pamoja. Bado za majini nataka tuone kwenye maji tunaenda wote.
Tutashindwa sasa sisi unafikiri? Tuko vizuri, tumejipanga na tumeamua.
Bwana, mmeonaje kwanza sherehe za ubingwa?
Sherehe nzuri kiukweli, zimefana. Mimi binafsi nimefurahi.
Ulichofurahishwa ni nini?
Mimi nifurahishwa na vitu vingi, namna ambavyo mmepangilia matukio. Likitoka hili linakuja hili, ratiba ilivyokuwa nilivyoiona mwanzoni ndivyo nilivyokuja kuiona.
Na mmenasa kila tukio.
Yaani nimenasa kila tukio.
Maana mimi kazi yangu leo jioni itakuwa ni kupitia.
Tumepata kila tukio. Na jukwaa unaliweza Masanza. Nimegundua hilo. Kitu kipya hicho.
Leo bwana, nilisema hii shughuli ni yetu. Si ndio? Miaka ya nyuma nilikuwa sipande jukwani kwa sababu nilikuwa sina cha kuwaringishia watu. Kwamba naenda jukwani kuzungumza nini. Lakini leo hii tulishapata ma MC hapa na tumewalipa fedha nyingi. Lakini kakaa nikatafakari nikasema hili jambo ni la kwetu. Hawa ma MC wengine hawa wasubiri kwanza niwaoneshe kazi. Nimepanda jukwani, nashukuru Mungu umati wa wana Singida walikuwa na vibe mwanzo mwisho. Tumeimba, tumefurahi, tumewatambulisha wachezaji wetu, benchi letu la ufundi, viongozi na kombe letu, na leo mlezi ametusurprise.
Mlikuwa hamjui kama anakuja eh?
Alikuwa yuko very busy. Tulimpa mwaliko akasema mimi sitaweza kuja. Niko very busy lakini endeleeni, kila laheri. Mkuu wa mkoa amefika hapa, tunaenda naye vizuri. Mimi nipo zangu nishapagawisha jukwaa huko.
Ghafla bilivu.
Nakuta napewa ishara tu kwamba I say nimefurahi sana na tunamshukuru sana mlezi kwa kujitokeza, kwa sababu hili si tu tukio. Hii ni siku ya kihistoria. Kwa hiyo na yeye kuwepo kwenye picha ya historia hakika ni jambo ambalo limetufurahisha, na mafanikio yote ambayo tunayapata kama timu yana mchango mkubwa moja kwa moja wa mlezi wetu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba.
Niambie muitikio wa mashabiki wana Singida umeuonaje?
Mwitikio wa mashabiki umetushangaza kwa sababu tulikuwa tukitoa taarifa watu wanaona kama mzaha Anyie bwana kweli kweli watu hawakuamini kama watakuja kula nyama hapa. Kwa hiyo walivyoona muda unavyoenda vitu viko serious, wakaona kumbe kuna tukio kubwa la namna hii kweli. Niwashukuru sana na niwapongeze kwa kujitokeza. Leo hii watu wameacha shughuli zao zote tangu asubuhi. Mimi nimekuja saa 2 hapa asubuhi, nakuta mashabiki wameshaingia, wana shauku ya kuja kuona matukio ambayo tumeandaa na wamefurahi. Mimi maagizo ambayo nimewapa mashabiki wa Singida Black Stars wote, maana sasa hivi tumeshakuwa wengi. Hapa Singida tupo kama 400,000 300,000 hivi mashabiki wa Singida Black Stars.
Bado unaendelea kutoa idadi ya mashabiki na watu wanakataa hiyo.
Tunaendelea kufanya research kwa hapa, kwa ambao wamekuja na mikoa ya jirani wanafika kama 600,000 700,000. Nimewapa maelekezo, kama wewe ni shabiki wa Singida Black Stars, hili kombe lazima upige nalo picha. Yaani hakuna kuondoka uwanja wa Bombardier kama hujapiga picha na kombe. Hili kombe linakesha hapa leo. Na lina ulinzi, lipo aliondoki.
Alipo hapa hapa eh? Na mimi naruhusiwa kupiga nao picha.
Kila mtu ambaye yuko hapa, kila shabiki wa Singida Black Stars, maelekezo na sio ombi, lazima upige picha na kombe la kimataifa. Kuna siku tutaamua tutoe ofa pale uwanjani Mtipa, katika uwanja wetu wa Airtel, kwamba bwana tuna mechi leo kubwa, tunawapa ofa mashabiki wetu. Yani pale kiingilio unatuonesha picha yako na kombe.
Sasa mimi nataka hiyo picha nikapiga nao na mimi kitandani kwangu kama wengine wanavyofanya. Nitaruhusiwa?
Kitandani sasa
Nikale nalo kombe.
nitakupa mtu wa kwenda naye ili alilinde.
Kitandani naye.
Si mlinzi. Imani sasa hivi watu wanatafuta makombe huko mjini. Wakishajua Jeni Kishai, afu una connection kubwa sana na watu ambao hawana makombe. Kwa hiyo hatuwezi kukuamini.
Mimi tena.
Wanaweza kukutumia vibaya. Kwa hiyo ni furaha kwa mashabiki. Wanatakiwa watengeneze kumbukumbu na tunashukuru kila ambacho tumekipanga kimeenda vile ambavyo tulitaka.
Moja kati ya kitu ambacho nimeondoka nacho leo wakati unamtambulisha kocha mkuu Miguel Gamondi, usema kwamba ameruka viunzi vingi 10, ukasema utakuja kuvizungumzia baadaye hivyo viunzi 10. Tujuze Kishai TV ni vipi hivyo?
Kocha Miguel Gamondi, mafanikio ambayo anaipatia Singida Black Stars yanampelekea kupata ofa nyingi sana. Timu nyingi zinahitaji huduma yake. Lakini mpaka anaichagua Singida, na leo mmemuona ameongoza hapa timu yake majukwani kushangilia na mashabiki, tayari ameshaingia kwenye mfumo wa Singida. Mapenzi yake sasa hivi na Singida si tu kazi peke yake, tayari ameshaingia moyoni na anaifanya hii kazi kwa moyo mmoja. Si rahisi kocha kama Miguel Gamondi kuruka kiunzi cha aina ya timu ambazo zilikuwa zinamfuata.
Kwamba ni timu
Na unajua kuna watu walishajihakikishia kwamba wanamchukua Gamondi, na ndio maana mambo yalivyobadilika wajikuta Wameingia kwa meneja.
Jamani, pole Mike.
Wakajikuta wameibukia kwa meneja.
Meneja mkuu.
Hawakutarajia kama Miguel Gamondi angeruka kiunzi hicho. Na pamoja na ofa nyingine, zipo ofa ambazo zimetoka nchi ya hizi nchi za kaskazini ya Afrika hapa, nisingependa kutaja majina, lakini hata hii ya hapa ndani nisingependa kutaja jina.
Sasa unamtambulisha meneja mkuu ni Simba, tunajua. Simba ndo alikuwa anamtaka Miguel Gamondi.
Hamna timu.
Simba ndo amemtambulisha meneja mkuu. Au unazungumzia timu gani mtambulisha meneja mkuu?
Kwa mimi nimesema natambulisha meneja.
Sema wametambulisha meneja.
Ah, itakuwa hapo itakuwa nimekosea hapo.
Amtambulisha meneja ni Simba. Ni nani sasa? Haya tuiweke sawa.
Kimsingi ni kweli Simba Sports Club walikuwa wanahitaji huduma ya Miguel Gamondi. Sasa huyu ndo Masanza unayemjua.
Sasa ninayemjua mimi ndo huyu sasa.
Walihitaji huduma yake na si dhambi. Ni kocha mkubwa, ni kocha ambaye anaweza kufundisha timu yoyote ile Tanzania na hata Afrika hii. Kwa hiyo kuhitaji huduma yake si dhambi. Lakini Miguel Gamondi dakika za mwisho alifanya maamuzi ya kusalia Singida Black Stars, na ndio maana mmemuona yuko Singida Black Stars na anaendelea na kazi hapa. Kwa hiyo si mbaya, na sisi inatufundisha kwamba aina ya usajili na namna ambavyo tunaajiri watu wetu hatukosei. Kama watu mpaka wanatamani kuja kupata huduma ambayo sisi tunaipata, tafsiri yake ni kwamba tunafanya maamuzi sahihi kwenye kila eneo. Na si kazi rahisi kumbakiza kocha. Tulijitahidi kuzungumza naye kama uongozi na yeye mwenyewe akafanya maamuzi yake binafsi, kwa sababu kocha si kama mchezaji utambana labda kwa mkataba sijui na nini. Kocha mkataba wake ni rahisi sana. Hakuna kazi ngumu kama kumzuia kocha asiondoke. Lakini kwa heshima ya kubaki Singida Black Stars na kuhakikisha kwamba anaendeleza kuitumikia project yetu ni jambo ambalo sisi tumetufurahisha, na ndio maana leo nikawaambia mashabiki wampigie makofi 10 ya heshima, na wamempigia na amefurahi. Kwa hiyo Miguel Gamondi anaendelea kusalia Singida Black Stars kama kocha mkuu, na bado tuna kazi naye ya kufanya. Tunaenda pale kwenye michuano ya kimataifa, tuna kiunzi kingine cha nasisi cha kuruka. Sio anaruka kocha tu mwenyewe, na timu nayo ina kiunzi kingine cha kuruka. Tunaenda kupambana kwenye mechi yetu na Burundi kule, timu ya Burundi, Flambeau du Centre, majina haya. Flambeau du Centre. Tutatoa ratiba yake hivi karibuni, lakini tunaamini Gamondi akiwa mbele yetu pale anaongoza kikosi, hatuna mashaka kwa sababu yeye mwenyewe ni mshindani. Anapenda kushindana, anapenda mafanikio na ameshaanza kuonesha kwamba ni kocha wa namna gani. Ametupatia kombe letu la kihistoria ambalo limetukutanisha watu wote hapa kushangilia haya mafanikio ambayo hatukuwa hata kuyawaza.
Nimesikia makofi yalikuwa ni mengi sana wakati tunataja wachezaji Clatous Chota Chama, Khalid Aucho ambao wakina Hussein Masalanga ambao wameitwa timu za taifa. Wengi walitamani wawepo hapa, lakini wewe ukawaheshimisha kwa makofi mengi sana.
Naam, naam. Wachezaji wetu ambao wameitwa kwenye majukumu ya timu za taifa wanafikia watano. Kama sikosei. Yupo Halid Idi Gego unamfahamu Halid Habibu. Kwanza amechelewa sana kuitwa. Yule kijana ni hatari kweli kweli. Ni miongoni mwa viungo tegemewa wa Singida Black Stars na anaweza kucheza timu ya taifa akaisaidia. Kwa tumefurahi kijana wetu amepata nafasi ya kuitwa na heshima ya kuitwa kwenye timu ya taifa. Huyu hata tukaona tusimbanie. Unajua kuna ile kwamba bwana huyu tuna majukumu, tuna jambo letu, tukasema huyu kijana aende. Lakini pia Hussein Masalanga amekuwa akiitwa mara kwa mara. Naye pia ameenda kwenye majukumu ya timu ya taifa. Lakini tunaye pia Amas Obasogie, goalkeeper wa kikosi chetu, goalkeeper namba 1. Lakini goalkeeper pia anaitwa timu ya taifa ya Nigeria. Unajua timu ya taifa ya Nigeria watu hawaelewi. Wanafikiri tu labda ni Nigeria kama nchi. Super Eagles. Kile kikosi cha kina Taribo West, kina Nwankwo Kanu wa zamani. Walikuwa wanaiwakilisha ile nchi. Ndio hii timu ya taifa ya Nigeria, miongoni mwa timu kubwa sana Afrika. Golikipa wetu anaitwa mara kwa mara na ameitwa tena, ameenda huko. Khalid Aucho, kapteni wa timu ya taifa ya Uganda, naye pia ameitwa kwenye majukumu ya timu ya taifa. Clatous Chota Chama. Yaani timu yetu mimi nakuhakikishia, tukienda mzunguko huu wa pili huu mpaka dirisha dogo, unaweza ukashangaa siku tunabaki tu hapa na kit manager.
Ukiwa na maana gani?
Wachezaji wote wanaitwa timu za taifa.
Kutokana na ubora.
Quality, quality, quality. Wachezaji wetu wote ni national team materials. Hii ni fact. Shida ni kwamba watu hawapendi mimi nikiongeaga fact. Wanasema najivunia. Hebu nitajie mchezaji gani hapa sio national team material? Nitajie hata mmoja kwenye kikosi chetu. Hakuna. Wote ni wachezaji ambao wana hadhi ya kucheza timu za taifa.
Ila muda wengine haujafika kuitwa au nini?
Muda wao, ndio maana nikasema tukienda mpaka mzunguko wa pili, utashangaa siku hapa tunaenda kwenye maandalizi ya mechi tuna kit manager pekee. Lakini yote kwa yote ni heshima kwetu, inatuonyesha tuko serious na project kiasi gani na namna ambavyo tunafanya usajili. Ni usajili ambao unaweza hata kuzisaidia timu za taifa. Kwa hiyo kwa hao wachezaji ambao hawakuwa nasi leo kimwili, Japo wanatufuatilia matukio yote, wanafuatilia, wanashiriki, wanatuma mpaka linki kwenye magrupu huko kama tunaona, wanafurahi, wanatupongeza. Tuko nao hapa tangu tukio linaanza mpaka linaisha, wako na sisi pamoja kiroho, lakini kimwili wapo kwenye majukumu ya timu za taifa, na leo wamepata heshima yao hapa, wana Singida wamewafurahia. Imagine hawajamuona Chama, lakini shangwe lilopiga hapa, vipi kama angekuwepo? Aucho hawajamuona, lakini shangwe lilopigwa hapa, vipi kama angekuwepo? Kwa tafsiri yake ni kwamba tayari wameshapokelewa. Wana Singida wameshawapokea Chama na Aucho. Kwa ni kazi yao sasa kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwapa furaha ambao wameanza kuwapatia msimu huu.
Unaendelea kuwasimanga sana wasemaji ambao hawana kombe mpaka sasa hivi. Umepanda jukwani pale ukawapiga jiwe ukasema ngoja niwaache kidogo. Kuna mtu akasema malizana nao tu.
Mlezi huyo mheshimiwa, unajua pale mimi nilikuwa naangalia sasa hapa kuna mkuu wa mkoa, hapa kuna mkuu wa wilaya, hapa kuna waziri wa fedha ambaye ni mlezi wa timu yetu. Nilikuwa nimezungukwa na vigogo, hapa kuna
Lakini mheshimiwa ndo alisema malizana nao.
hapa kuna mwenyekiti wa timu Ibrahim Mirambo, naye akawa anachagiza chagiza. Kuna CEO, kuna katibu mkuu. Lazima uwe na unapiga kidogo afu unaangalia bwana hapa vipi bwana, usikute kuna dili inaendelea huko la kuuza mchezaji, nikalikwamisha. Lakini yote kwa yote ni katika utani. Tunataniana, sisi ni marafiki. Nikimtania leo Ahmed Ally, na of course ni ukweli mimi ni role model wake kwa sasa.
Eh?
Ni kweli, ni kweli.
Ahmed Ally wewe ni nani?
Mimi ni role model wake kwa sababu mimi nina kombe kubwa ambalo yeye hana.
Kwa Ahmed Ally anakuangalia wewe, ana ngao la.
Ana Sangao unaifananisha na kombe la Afrika Mashariki na Kati. Kombe lenye hadhi ya kimataifa, kombe pekee ambalo timu za Tanzania ndio huwa tunalichukua kimataifa. Ni kombe kubwa. Kwa hiyo yeye hajawahi kulipata. Na najua muda utafika atalipata, lakini kwa sasa mimi ndo role model wake kwa sababu nimechukua kombe lenye hadhi kubwa kuliko yeye. Si dhambi na hayuko mwenyewe. Wapo maafisa habari karibia 14 nyuma yake. Afisa habari pekee ambaye tunasumbuana ni Ally Kamwe. Bachelor. Bachelor ndo msemaji pekee ambaye wote tuna
Mbona Bashir?
ndo msemaji pekee ambaye tunavutana vutana kwenye mafanikio kama haya. Lakini wengine wote wananitazama mimi kama role model na mimi sina hiana. Wakija wakiomba namna ya kushangilia makombe makubwa. Tumeonesha mfano leo hapa. Tulionyesha kule Dar es Salaam na leo tumeonesha hapa nyumbani. Wanifuate kwa ushauri. Lakini katika wote hao mtu pekee ambaye sina matumaini naye ni Halidi Chukuchuku.
Kwa nini Halidi chukuchuku?
Yani Ahmed hata mwaka huu anaweza akabarikiwa. Lakini Chukuchuku hata dunia ianze upya.
Mbona KMC wako vizuri tu.
Wako vizuri ukilinganisha na nani? KMC wako vizuri ukiwalinganisha na nani?
Kwa hiyo hawezi kuchukua kombe na wao.
Hata dunia labda umuondoe Chukuchuku, aende akawe wampeleke sehemu nyingine, labda ndo anaweza wakapata.
Kwa hiyo kinachowazuia KMC kuchukua kombe ni
Halidi Chukuchuku
ana shida gani?
hana nyota ya mafanikio. Na ndio maana naambia kijana wangu, mimi nikiwa nakwambia nasafiri naenda mkoani, nifuate twende tukasafishe nyota.
Ili afanyeje?
Mwenzako mimi nisafiri nimeenda kusafisha nyota.
Kwa hiyo huwa unaenda kwenda kusafisha kwa kamga mbili.
Mimi naendaga kusali, naendaga kufanya visomo vile vya halali, sio kuroga. Yeye anaroga ndio maana afanikiwi. Katika wasemaji walioingia kwenye rekodi chafu za kukamatwa na vitendo visivyoeleweka, ile ilitumika busara, ni vitendo vya ulozi, ni Halidi Chukuchuku. Sio uongo, aliingia vyumbani akapigwa barua, barua zipo mitandaoni, barua ya bodi ya ligi.
Nimuona wapi?
Wewe unafikiri mimi naongea kwa kumuonea? Yule ana matatizo. Halidi ana matatizo mengi.
Kwamba ana shida nyingi.
Simuonei. Akibadilisha hizo tabia, pengine Mungu anaweza akamuona na yeye akaja kufurahi kama tunafurahi sisi.
Sawa, sasa tunakutakia kila la kheri.
Shughuli haijaisha. Hapa tunamaliza uwanjani, watu wanakula nyama, wanashiba, wanatulia. Nitawapa location ya after party.
Kuna after party leo hii?
Sasa mabosi wameshakuja hapa, kuna nini tena?
Sasa mbona hujasema tu tukabeba viwalo?
Wanatakiwa waje watu wachache. Watu wachache tuwawakilishe watu wengine wengi.
Sisi tuwepo basi Kishai TV hapa.
Ila hakikisheni mnakuja pea pea.
Kishai TV vipi?
Mambo ya kuja na si unaelewa? Yaani wewe na kameramani wako.
Pea vipi? Ah, sawa, yupo hapa Pido Montana.
Si mnakuja kufanya kazi? Kwa hiyo kuna after party tutawaalika ndugu zangu wanahabari, na kuna surprise kubwa sana kwenye after party.
Woyo.
Kuna surprise kubwa.
Surprise.
Kubwa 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 kubwa.
Yeah.